SG, and we are not apologetic. We heard what the SG of UDA said. He was very clear and categorical that there's going to be no zoning and that they're going to have all candidates of UDA in all areas, even the strong areas of ODM. I want to say this. My people, we must come out strongly. And as ODM, we must defend our areas and our regions and make sure that ODM is in every position as strong as we can be. And we are not going to sing songs of praise to anybody if they're not going to know that on that table, ODM nyaka be strong, to ODM nyaka field everybody everywhere. And I was talking Mirima. Because this is a party that we have a legacy. Raila Amolo Odinga fought for this party. And we all fought. Aduma told you what happened in 2007. In 2007, it was not easy. We are the same people who had put Kibaki in power in 2002. And he promised us that he was going to leave for us power. He never did. And in 2007, there we were. We brought in Kofi Annan. We brought in all these people to come and negotiate. When they were sitting in Serena negotiating, inside there, there was Karoli, there was President Ruto, and all the people who are inside negotiating. Anytime Kibaki did not want to agree, it is me, people like Aduma, and those who were outside. Karoli would tell, Omondi would tell us, yes, they are refusing. Kibaki is saying no to what we want. What were we doing? We were telling the people of Kibera, Mukuru reru, reru, ri, ri. Gidokni, kikumuk reru, wacho nang'o.
The Secretary General of UDA spoke yesterday, condemning our pursuit for zoning, and I want to tell him that zoning there's no negotiation when it comes to zoning. Because we are not going to allow UDA to plant candidates here in Muhoroni. All our party strongholds, all those strongholds are reserved for ODM. And whether Omar Hassan is happy or not, we are going to ensure that that is the minimum precondition for negotiation. Minimum precondition for negotiation and engagement with the UDA is that there will be compulsory zoning of our regions. And if Omar Hassan wants to become governor, the governor of Mombasa is ODM. I want to tell Omar Hassan to look for another constituency or another county to go and govern. If he wants to become governor of Mombasa, let him defect to ODM so that we be able to negotiate with him. But he will not threaten us because we are solid and we know what we want.
Na mimi alisema jambo la maana sana. Kuna wale wenzetu ambao sisi hatuna uhasama nao kutoka chama cha ODM. ODM wanasema pwani ni ngome yao, waachiwe wao. Sisi twawaambia pwani ni ngome ya raia wa pwani, tuache timenyane. Na wanasema wao wanajua hata wengine wetu tukiwachwa, Junet alisema hata wengine wetu tukiwachwa tung'ang'anie viti, hatuwezi kuwashinda ndani ya maeneo yao ya ODM. Kama nyinyi muko na ujasiri wa aina hiyo na muko na confidence ya aina hiyo, iko shida gani sisi tuingie katika viti kama mlivyosema mtushinde? Kama hapa ni ngome yako, kama hapa wewe huna wasiwasi, kama wewe unaweza na kuminyana kwamba hii ni ngome ambayo imejizatiti, si wewe uende ulete kura zako nyingi na sisi tulete zetu kidogo, iko shida gani? Lakini nawahakikishia hata katika utafiti ambao umefanywa katika na wataalam huru, maeneo mengi ya pwani sasa yamependuka, yamekuwa manjano, ni yellow. Ikiwemo Kilifi, ikiwemo Tana River, ikiwemo Taita Taveta, ikiwemo Lamu. Sasa ushawishi mkubwa ni kwa kile chama cha UDA. Na kwa hivyo sisi tumewaambia wafuasi wetu wale ambao wanaania viti wote waingie ndani ya chama, wajipange. Hatuwezi sisi tukawaona mnaenda mnatumia nguvu zenu, mnatumia ufadhili wenu, mnatumia jasho lenu, mnatumia damu yenu, mnatumia wakati wenu, alafu tuje kumpa mtu kiti kiurahisi. Atakaye kiti ende akajitetee kwa raia wa taifa la.
Even UDA out there, they are busy selling their party. They are selling the sellers of their party. With us in ODM, we are not busy selling our party sellers. We must sit down and start selling our party sellers back ODM.
I want to say today that 2027, we have already decided as a community, we will give you a second term as we plan for 2032 to take over the leadership of this country.
Wewe rais wetu umefanya kazi miaka 3 na nusu. Hii ya leo ni kuja kwako Homa Bay ya mara 15 ndani ya miaka 3 na nusu.
And if we are going to any negotiation table, we are going as equal partners, not as a weaker party. Positions, tutazungumza tukisema ni 50-50. Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu. Wakichukua president, deputy ni ODM.
Now, you don't slaughter your fattest calf, hand over your finest maidens, and warm up your best mattress for an intruder, only to act surprised when he wakes up demanding the title deed and the first wife.
Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza, basi kama mkilete mchezo sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana, na usitishe ODM, usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika. So tafadhali hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi tukae na heshima na uheshimu ODM. ODM ni chama kubwa.
Hata huyo William Ruto mwenyewe maskini anaamka asubuhi, anaenda kubuni manyumba, anaenda anafanya program za afya, anaenda anafanya program za agriculture, anaenda anafanya mambo ya blue economy. Kila siku William Ruto yuko katika harakati za maendeleo ili kujitetea kwa Wakenya. Lakini kuna wafulani wengine hapa Mombasa na kwingine hawajafanya lolote. Lao ni kusema tu sisi twamtetea William Ruto, kwa hivyo na sisi tupewe. Iko na uwezekano mkubwa sana kwa raia kumpatia William Ruto two term, na alafu pia wakarekebisha masala yao ya pale katika kaunti zao na maeneo yao tofauti tofauti ya bunge.
Nataka mjue Oburu wanamtumia, wanakanyaga mgongo yake wavuke. Baada ya hii watatoa Oburu. Nataka mjue hiyo. Nataka mjue ya hivi, washakubaliana ODM itaweka candidates Nyanza na Nairobi peke yake. Wameambia watu wa Western, ukiwa kwa ODM na unataka kuungana na sisi, utoke ODM utasimama na UDA. Wameambia watu wa Pwani, kama unatusupport toka kwa ODM simama kwa UDA. Ndio sababu uliona watu wa Pwani jana walikasirika. Sasa wanatudanganya ati Nairobi ndio watafanya. Hata wameambia ODM nomination watafanya na candidates yao ndio wataingia, ndio watapewa tikiti ya ODM. So we must refuse. Why do you think they are doing that? Because mpango yao ni kubadilisha katiba so that they create office of executive prime minister without term limit. Nataka mjue, they want to extend the term limit. So hiyo tumekataa.
I want to say this. My people, we must come out strongly. And as ODM, we must defend our areas and our regions and make sure that ODM is in every position as strong as we can be. And we are not going to sing songs of praise to anybody if they are not going to know that on that table, ODM nyaka be strong, to ODM nyaka field everybody everywhere. And I was talking Mirima. Because this is a party that we have a legacy. Raila Amolo Odinga fought for this party. And we all fought. Aduma told you what happened in 2007. In 2007, it was not easy. We are the same people who had put Kibaki in power in 2002.